Kalla wal qamar, acheni hiyo tabia, ninaapa kuuapia mwezi. Walaili idh adbar, na ninauapia usiku pale unapotoweka, unapofunga virago ukaondoka, ukaupisha mchana. Wasubhi idha asfar, na ninaiapia asubuhi pale inapochomoza, mwanga wake ukawa unazidi tu kutoka mashariki huko. Innaha la ihda al-kubar, hiyo sakar tuliyozungumziwa huko nyuma ndio iliyoapiwa. Innaha, hakika ya huo moto, la ihda al-kubar, wallahi ni moja katika majanga makubwa aliyoumba Allah. Katika maafa makubwa sana ni moto wa Jahannam. Kwa mwenye akili anatakiwa ajitahidi asiishie huko, asende huko. Ni balaa kubwa katika mabalaa makubwa aliyoumba Allah, moto wa Jahannam. Innaha la ihdal kubar, moto ni moja kati ya majanga makubwa sana. Nadhira lilbashar, kutajiwa habari za moto ni mawaidha kwa viumbe, ni onyo kwa viumbe. Ulitoka tumboni kwa mama hujui kitu, ukaja hapa mtoto mchanga hufahamu jambo, umekuwa mpaka Allah kakupa akili timamu, umeambiwa hapa unapita. Kama ulivyokaa tumboni kwa mama kwa muda, ulipoisha ukatoka, na hapa juu ya mgongo wa ardhi unakaa kwa muda, ukisha unaondoka. Unakaa barzakhi kaburini kwa muda, ukimaliza muda wapo utatoka. Huko mbele sasa kuna mambo, hapa ndo unatakiwa uyaandae. Sasa nadhira lilbashar, wanadamu wanaonywa, wanapewa angalizo. Wakizembea hapa wanajitengenezea mazingira ya kwenda kwenye huo moto. Kwa hiyo watumie dakika zao za hapa vizuri. Kutajiwa kwenu moto ni onyo kwenu nyinyi binadamu, mujipange, mujikinge, mfanye matayarisho ya kurudi vizuri. Lakini inakuwa maonyo haya, ukumbusho huu kwa watu si wa lazima, halazimishwi mtu, haitumiki nguvu ya Allah kumlazimisha mtu. Mimi nimekufahamisha, nimekuamrisha hichi, lazima utakifanya hichi. Allah hafanyi hivyo. Wewe hichi si nimekukataza, hukifanyi hicho. Hatumii nguvu Allah kukuzuia kwenye alilokukataza, wala hatumii nguvu kukulazimisha kwenye alichokuamrisha. Ndio maana unajiona uko huru, unafanya maamuzi yako mwenyewe, lakini ni sehemu ya mtihani wako. Ujue ni onyo tu, kama mwanadamu kuna matatizo huko mbele, na nafasi yako hii ndo pekee ya kujisalimisha na matatizo hayo. Liman shaa minkum, kwa onyo hili ni kwa yule atakayetaka kati yenu. Liman shaa minkum, kwa yule atakayetaka kati yenu, halazimishwi mtu. An yataqaddama au yataakhar, anayetaka kutanguliza ya kheri ya kumfaa afanye hivyo. Atakayeona hakuna faida kufanya hivyo, basi ajicheleweshe, afanye tofauti, kinyume chake. Kullu nafsin bima kasabat rahinatun, hapa duniani kila aliyepo hapa ni kama yuko rehani, na atatoka rehani kwa yale atakayoyatayarisha hapa, yale atakayoyachuma hapa ndio yatamtoa rehani. Kullu nafsin, kila mtu, rahinatun, yuko rehani, atakomboka hapo bima kasabat, kwa yale matendo yake mazuri atakayoyachuma. Ndo maana yake. Ila ashab alyamin, isipokuwa watu wema, watu wa upande wa kuliani, hawa hawako rehani, wanajua majukumu na wajibu wao, wana perform vizuri. Fi jannatin yatasaalun, hawa wataishia peponi na wakifika huko watakuwa wanaulizana anil mujrimin, kuhusu ndugu zao waliofanya makosa yakawasababisha waende motoni. Watawajadili na Allah atawapa mawasiliano na wataonana, watakuwa na mazungumzo kama hayo. Wapeponi watawauliza ndugu zao walioko motoni, ma salakakum fi saqara, Wenzetu, kilichokupelekesheni motoni ni kitu gani? Kulikuwa kuna sababu gani ya nyinyi kwenda motoni? Qalu, watajibu, lam naku minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Hata kama walisali, lakini walisali mbaya mbaya, swala zao hazikukidhi viwango, wameharibu. Na Allah hataki vitu vilivyoharibiwa haribiwa. Kwa hiyo watakiri ukweli, lam naku minal musallina, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kusali, tulibabaisha tu, hatukuperform vizuri kwenye ibada zetu. Walam naku nut'imul miskina, la pili, hatukuwa tukilisha maskini. Uwezo tulikuwa nao Allah katupa, lakini hatukujali shida za watu wanyonge. Si tulikuwa tunakula mpaka tunatupa kwenye dustbin, hatukujali watu wanaolala na njaa. Hilo kosa jingine. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa ni watu wa kustarehe pamoja na wenye kustarehe. Tuliona duniani ni mahala pa starehe, tukastarehe na wenye kustarehe, ukacheza pamoja na wenye kucheza. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na yale mambo ya matayarisho ya akhera sisi tulikuwa tunayakadhibisha, hatukuandaa chochote, hatukujitayarisha, na tuliishi hivyo hata atana liyaqinu, mpaka mauti yametufika kwenye uzembe. Ndo makosa hayo yaliyotuletesha motoni. Anasema hayo tutakuja kuyasoma inshallah darsa ijayo biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.